Tukividharau baada ya muda mrefu vinakuwa si vitu vizuri. Tuliangalia na tukaangazia hata sisi katika viungo vya miili yetu vitu fulani ambavyo huenda tusione kama ni vya muhimu sana. Sasa leo tunataka tuangazie pumba. Pumba ni ile sehemu ya nje ya mahindi, ni sehemu ya nje ya nafaka, ni sehemu ile ya nje ya mbegu. Hata wakati mwingine mtu akila njugu unamkuta akitoanisha zile maganda za nje. Kwa hiyo ni sehemu ya nje ya mbegu. Wakati wa usindikaji, mtu anapofanya ile process ya kurefine anaiondoa. Kwa hiyo hii ni sehemu ya nje. Niko na pumba hapa, na hii ni pumba baada ya kuondoa muthokoi. Hii ni pumba ya mahindi, na leo ninakwenda kuzungumza zaidi kuhusu pumba hii, pumba ya mahindi. Muthokoi ndio huu, imekwenda kutengenezwa, imeondolewa hiyo tunayosema ni hiyo ganda la nje. Kwa hiyo leo hasa ninakwenda kuzungumza kuhusu faida ya hiki kilichoondolewa baada ya kupata muthokoi. Nini hiki kilichobakia, hiki kilichoondolewa hiki leo tena cha mahindi ndicho ninachokwenda kukitumia. Na kwa hiyo basi, kwa sababu hapa tuko na pumba, sijui hapa mwaitaje, lakini tuko na pumba, na hii pumba ndio imesheheni, hii ndio imesheheni. Hii sasa ndio chakula, hii ndio iko na vitu nyingi sana. Sijui kama nitaweza kumaliza kwa hii dakika niko nayo kuambia huu ubora na uzuri wake. Iko na utajiri mwingi wa vitamini na madini. Iko na utajiri mwingi wa kemikali mimea na antioxidant. Hii ni muhimu sana hasa kwenye mfumo wa digestion. Yaani Kiswahili fasaha tunasema mmeng'enyo. Kwa hiyo hii ni muhimu sana katika kusaidia kuweka uwiano mzuri wa sukari katika damu. Kwa hiyo ni nzuri kudhibiti kisukari. Hii pumba ni nzuri sana kwa ajili ya kukinga na shinikizo la damu. Inasaidia katika magonjwa ya moyo na inakukinga na saratani. Mpaka tukasema maneno yote haya, hii iko na nini? Hii iko na nini hasa? Hebu tuangalie nutritional content ya hii kitu. Hii pumba iliyoondolewa wakati mahindi likiwa nzima ukabaki na muthokoi. Hii iliyotolewa hii iko na B1, vitamin B1, B2, B3, B5, B6 na B9. Hapo ni katika B's. Unaweza tu ukasema kama ni B complex, imekosa tu B12. Lakini hii iko na hizo B, B1, B2 nitaziweka kwenye group moja ili angalau tuweze kusema kazi chache ambayo inafanya hii pumba. Nasisitiza ni pumba. Tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu, na hiyo mbegu Mungu hakutupatia mashine ya kusindika. Na tunapoamua kusindika tukatoa pumba, ina maana kwamba hiyo pumba inasaidia ukuaji wa seli na afya ya mishipa. Husaidia wanga kuwa nishati. Huu wanga tunakula kabla haujawa energy, inapita process ambayo hii inahusika. Hii Pumba ni muhimu kwa nerve system. Tukizungumzia habari ya nerve system, tuna maana ya brain, spinal cord na peripheral nerve system. Hiyo yote pumba inahusika. Na hiyo B1, B2, B3 mpaka B5 inahitajika kwa kazi za misuli na moyo. Ni muhimu katika kugeuza mafuta, protein na wanga ili iwe nishati. Kazi hii inafanyikia ndani ya cytoplasm kwenye mitochondria. Sasa hii B ni lazima iwepo ili iweze kusaidia utilization ya kile ulikula, inaitumia. Bila hiyo ina maana kile ulikula haikiwezi kutumika. Hii inahifadhi afya ya macho, ngozi na ini. Pumba yenye B1, B2, B3, B5, B6 na B9. Hii ndio tunayotupa. Hii ndio tunaopatia kuku na ng'ombe. Hii tunapatia mifugo na mifugo inakuwa na afya njema. Kumbe hata tungekula sisi ingesaidia kudhibiti cholesterol. Hizi vitamin Bs ambazo nimetaja zinaboresha, zina strengthen mzunguko wa damu na afya ya ngozi. Hizi Bs zinatengeneza coenzyme. Coenzyme ni kitu muhimu sana ambacho kinasaidia metabolism ya mafuta. Inahusika katika kutengenezaji wa hormone kama vile cortisol, cholesterol na hemoglobin. Hiyo B. Hebu tuende specifically sasa kwenye B6. B6 ambayo iko kwenye hii pumba ni muhimu kwa metabolism ya amino acids protein. Unapotaka amino acid baada ya mmeng'enyo digestion ya protein ikishakupatia amino acid, unataka sasa ifanye kazi yake hiyo amino acid, iundwe vitu tofauti tofauti, lazima B6 iwepo. Na inasaidia katika kutengeneza neurotransmitter kama vile serotonin na dopamine. Hii B ambayo iko kwenye pumba. Najaribu sana kurudi hapo kwenye somo kwamba hiki ndio kitu tumetupa, lakini kiko na B6 ambayo inakutengenezea neurotransmitter. Inasaidia kudhibiti, kumbuka, inasaidia kuizuilia hii homocysteine ambayo ni kemikali inayohusishwa na magonjwa ya moyo. Kumbe ukikula pumba hii utapata vitamin B6, na hiyo B6 itamwambia hiyo homocysteine, tafadhali hapa si mahali pako. Mwenyewe atajua namna ya kutoa, na hivyo itakuwa imekulinda dhidi ya magonjwa ya moyo. Lakini hii pumba iko na vitamin B9, na vitamin B9 ni muhimu kwa utengenezaji wa DNA, RNA, hasa wakati wa ukuaji mimba. Inasaidia sana wakati wa utengenezaji seli mpya mwilini. Miili yetu huwa kwenye seli za mwili wakati wa ukuaji ni lazima seli ziwe zinakuwa. Ukiwa umekula chakula kile, mama amekula chakula kiko na B9, kiko na pumba, mama kabla ya ujauzito na wakati wa ujauzito, basi inamsaidia mtoto seli zake zinakuwa, na hivyo ndo akienda clinic anakuta kama mama anaongezeka kilo, anaongezeka uzito, kwa sababu mtoto ndani mwake anakuwa vizuri. Na hii inasaidia sana wakati wa utengenezaji wa seli mpya mwilini, hasa red blood cells. Kwa hiyo usipokuwa na B9 utakuwa na changamoto kwenye hizi red blood cells. Inapunguza kasoro za neva kwa mtoto. Kuna kitu kinachoitwa neural tube defect. Wakati ile mimba inakuwa, seli za mwili zikiendelea kugawanyika, na nirudi nyuma kidogo nikupatie historia. Mbegu ya baba sperm na yai la mama zimekamatana namna hii, na zimekamatwa na nguvu ya Mungu ya uumbaji, zimekuwa kitu kimoja. Ni lazima kwanza zikuwe kitu kimoja kabisa, ndio zianze kugawanyika. Zikigawanyika sasa, moja inakuwa mbili, na ile sasa kila moja inagawanyika.
2 inakuwa 4, 4 inakuwa 8, 8 inakuwa ngapi? Kama uko na mimi inakuwa ngapi? 16. 16 inakuwa ngapi? 32. Sasa vile inaendelea 64 inaendelea huko ikienda, sasa wakati inagawanyika inatengeneza kakitu kaa ka tube, ambako hako ka tube ndio katatengeneza brain, katatengeneza spinal cord, na hako ka neural tube hako ndiko katakakokuwa nervous system. Sasa usipokuwa na B9, kwa sababu haujakula hii pumba, mama uko kabla ya ujauzito hujala chakula chenye pumba, wakati wa ujauzito hujala chakula chenye pumba, haujala chakula chenye B9, ina maana utakuwa na neural tube defect. Na unakuta mara nyingi ule intelligence inayoangalia ukuaji wa mimba ikiona kwamba hii neural defect haijakaa vizuri, huyu mtoto atakuwa ako na crooked brain, spinal cord na vitu za namna hiyo, inaweza ikasizi kukuza ile mimba na mwishoni inaruhusu hiyo mimba itoke. Na kwa hiyo hata mimba nyingi kutoka kwa mimba nyingi kunasababishwa na hii B9 ikikuwa haipo. Humu kwenye hii pumba kuna kitu kingine kinaitwa vitamin E. Hii iko pale kwenye jam ya hii mbegu. Hasa vitamin E hii ni antioxidant, na hii inalinda seli dhidi ya uharibifu wa free radicals. Nikipata nafasi nitakuwa na ka segment kadogo tuzungumze kidogo juu ya antioxidant na free radicals. Lakini kwa sasa pokea tu hiyo kwamba tunapopata kemikali nyingi mwilini kwa njia ya hewa na maji na vitu tunakula, tunakunywa, mazingira yetu, hata spray zile tunafanya zinasababisha free radicals, na hizi free radicals zinasababisha damage, oxidative stress kwenye miili yetu. Vitamin E ndiye rafiki anayekusaidia kuondoa ile damage. Kwa hiyo hii inaondoa uharibifu unaosababishwa na free radicals. Na hii vitamin E inaongeza kinga mwilini, kwa sababu kama inaondoa vitu zile zinasumbua mwili, it means inasaidia pia mwili inakaa vizuri. Ni anticoagulant, inakataa damu yako isigande. Kwa hiyo ukiwa umekula kitu chenye hii pumba ambayo iko na vitamin E, hii inakulinda, ni anticoagulant. Lakini hii utaangalia vizuri kwenye zile lotion unaweka kwa ngozi yako. Lotion nyingi utakuta zimeandikwa vitamin E, kwa sababu hiyo ni rafiki na ngozi yako, ni inakusaidia kwenye afya ya ngozi, inasaidia elasticity kwenye ngozi yako isipotee, inasaidia ngozi yako isikutane na oxidation kwa sababu ya hali ya hewa mbaya. Hiyo ni free radical. Inasaidia ngozi yako isizeeke. Yawezekana unakwenda ukizeeka, lakini ngozi imesimama inakulinda, ni kwa sababu iko na vitamin E. Lakini vitamin E inayotokana na pumba ile unatupa wakati unakula vyakula zile hazina pumba. Vitamin E inakusaidia katika afya ya macho. Vitamin E kama ambavyo inakusaidia kwenye neural tube, inakusaidia kwenye afya ya ubongo na mishipa ya ufahamu kama ambavyo nimesema hapo mbeleni. Inasaidia kwenye moyo. Inasaidia, hii ni afya, ni vitamini ya uzazi. Kwa mwanaume inaongeza sperm motility na viability, lakini pia inatusaidia watoto wa kike katika ovulation. Unapata ovulation ile ambayo haina matatizo. Inalinda seli zote za mwili. Yaani pale kwenye cell membrane vitamin E iko, na ikiwa inakuchunga vizuri, ina maana inasaidia kulinda cell membrane isipate oxidative stress. Hasa toka nimeanza somo naongelea tu habari ya vitamini, sijaingia hata kwenye minerals, sijamaliza, lakini niruhusu niruke kwenye minerals. Hapa kwenye hii pumba hii, na ni pumba ya mahindi tu ndo nazungumzia, iko na madini minerals. Nitaanza na magnesium. Magnesium ni madini muhimu sana, ni muhimu sana. Hebu sema muhimu sana. Ni madini muhimu sana mwilini ambayo inahusika na kazi zaidi ya 300 kwa mwili wako. Kwa hata kama ningesema nianze asubuhi mpaka jioni, hakuna vile naweza maliza. Na hiyo magnesium iko ndani ya pumba.
Iko ndani ya pumba. Ukiona ninachemka vile unakula rice ambayo haina pumba, ninachemka kwa sababu rice haina magnesium. Na hii magnesium inasaidia katika kazi ya mfumo wa fahamu, inasaidia pia kwenye misuli, inapunguza muscle cramps. Unajua unaweza ukashikwa na muscle cramps, na hiyo ikikushika tayari inakuletea shida. Hii magnesium inakusaidia kwenye afya ya moyo, inasaidia kwenye shinikizo la damu, inadhibiti mapigo ya moyo yaende vizuri inavyopaswa. Hii inasaidia kudhibiti cholesterol, inasaidia sana katika kupunguza magonjwa ya kiharusi. Na maana ukila tu hii mahindi whole ukasababisha unakula ugali yako iko na hii vitamin E, iko na hii pumba, ina maana unazuia usipate stroke. Ina maana inakulinda dhidi ya stroke, inakusaidia sana kwamba mishipa yako ya damu isipasuke ovyo kwa sababu iko na vitamin E. Hii pia inasaidia kwenye afya ya mifupa ya meno. 60% ya magnesium inafichwa hapo kwenye hiyo mishipa ambayo huchangia katika kuimarisha muundo wa mifupa na kuzuia upotevu wa uwiano katika mifupa. Magnesium inasaidia uzalishaji wa nishati. Ndani ya cytoplasm kuna kitu kinaitwa mitochondria. Hapo lazima ile glucose iingie ndani, hata protein na mafuta vinaingia hapo, vinatengeneza hiyo nishati ya energy. Kwa hiyo bila magnesium haiwezi kufanyika. Hii inasaidia usawazishwaji wa sukari kwenye damu. Kama inasababisha hivyo, ina maana magnesium hiki ni kitu kizuri cha kukulinda dhidi ya diabetes. Inakulinda wewe mama na inalinda na mtoto aloko tumboni. Inasaidia kuboresha uwezo wa insulin kufanya kazi. Inaongeza insulin sensitivity. Hii inasaidia kupunguza athari ya type 2 diabetes. Sijamalizana na hii mineral moja ya magnesium. Inasaidia katika kutengeneza DNA na RNA. Sasa fikiria ikiwa we ni mtu wa kucheza na mudhokoi, alafu ukigeuka unacheza na mkate mweupe na ukirudi unakula rice, ina maana unakosa kitu muhimu ambacho kiko ndani. Na hii inasaidia nini tena? Ubora wa usingizi, kwamba ulale upate quality sleep, upate utulivu wa akili, emotionally uweze kuwa balanced. Inasaidia kupunguza msongo wa mawazo, unalala vizuri, inaimarisha usingizi na unakosa kuwa na mhemko. Inakusaidia kupunguza wasiwasi, anxiety inakuwa haipo. Sasa hiyo ni magnesium. Na kingine naweza niongezea kwenye mineral ni upande wa zinc. Zinc huimarisha kinga ya mwili, huchochea utoaji wa seli za kinga kama T cell na neutrophils. Ina maana zinc iko huku ndani kwenye hii pumba. Hii pumba unayotupa hii iko ndani kitu kimuhimu sana kinaitwa zinc, ambayo hupunguza ukali wa muda wa kupona mafua. Unajua mtu anaweza akapata mafua na akachukua muda mrefu sana, wiki nzima bado unahangaika na mafua, wiki ya pili unahangaika na mafua, wiki ya tatu mafua, wenzio wamepona kitambo. Akina nani au wanakula hii pumba? Unapatwa na hii kitu 1 minute, alafu siku ya pili na ya tatu mnaagana, we unang'ang'ana nayo 3 weeks. Yaani kitu ya kwanza unaweza muuliza mtu, je, unakula refined food? Maana ungekuwa unakula pumba, pumba iko na zinc, inafupisha muda wa wewe kupambana na magonjwa ya bakteria na virus. Hii inasaidia sana kuponyesha majeraha ukiwa umeungua au ukiwa na kidonda. Ukiwa ni mtu unayekula chakula chochote chenye pumba, utakuta majeraha yako yanapona haraka sana. Hata kama umefanyiwa operation, kidonda kinapona haraka sana. Ngoja nikwambie, niko na shuhuda siwezi maliza, nyingi sana.
Za watu wanafanyiwa operation na ikifika siku ya pili ya tatu, hata mahali pamekatwa unakuta pamepona haraka sana. Lakini utakuta mtu ameungua, yani dakika moja tu tayari panafunga. Ni kwa sababu hawa wanakula whole grain. Whole grain. Sikiliza rafiki, kwa sababu hii inasaidia kutengeneza seli mpya faster, seli zinazaliwa. Ina maana ukiwa na cut tayari yeye inakuja tu kama kushona, kama cherehani, inashona mara moja na hiyo majeraha inakuwa inaponya. Kwa hiyo inasaidia kuponyesha vidonda, na mara nyingi hutumika kwenye cream. Ikiwa umeangalia vizuri, kama wewe ni mtu unapenda kusoma, kwenye cream hata zile za nappy rashes za watoto ziko na zinc, na kuna zingine kabisa wameita zinc. Ni kwa sababu gani? Zinasaidia kuponyesha majeraha faster. Na ukiangalia vizuri kwenye ile marhamu perfume ile inayowekwa kwenye majeraha au kwenye upele, ya zile za kuspray tu unaweka marai kama kuna mahali pameungua, ndani mwake wameweka zinc kwa sababu inafanya kazi nzuri sana. Hii inasaidia kwenye afya ya ngozi, inasaidia kudhibiti mafuta ya ngozi, hivyo hupunguza chunusi. Mtu akiwa na chunusi naye anakaribishwa na hii. Na ukiangalia zile cream za kumsaidia mtu kwenye chunusi na zenyewe zinakuwa na zinc. Kwa hiyo zinc inasaidia sana katika kupunguza mafuta ambayo yako kwenye ngozi yanayosababisha acne. Zinc ina uwezo wa kupambana na uchochezi wa anti-inflammatory. Inasaidia kupunguza maambukizi kwenye ngozi. Sasa hii zinc inasaidia kwenye uzazi na ukuaji wa viungo vya uzazi. Kwa wanaume, zinc ni muhimu kwa uzalishaji wa sperm tena zenye afya na viungo vya kawaida vya testosterone. Kwa wanawake, zinc inasaidia kudhibiti homoni ya kusaidia kwenye ukuaji wa embryo. Kuna nyumba hii ya kutunza mtoto, hii zinc inatusaidia vizuri, ikae vizuri, ikue vizuri. Kwa hiyo hii pia ni mineral inayosaidia kwenye uzazi. Na ndio maana mtu yeyote anapokuwa na matatizo either ya sperm count, anapokuwa na motility haipo, tayari anakimbiziwa na hivi. Na mara nyingi nauliza tu swali moja nyepesi, unakula nini? Maana kama ungalikuwa unakula hii whole grain, hebu tusemeni tena wote whole grain, tusingekuwa na matatizo, na especially matatizo tunayoambiwa matatizo ya nguvu, yasingalikuwepo. Kwa hiyo hii husaidia pia katika kuimarisha ladha. Kwenye ulimi wako kuna kitu tunaita taste buds. Hii taste bud unavyozidi kuwa mtu mzima inapungua, lakini ukiwa unatumia whole grain inasaidia kuimarisha ladha. Na kwa hiyo ile sehemu ya protein ambayo ndio inayohusika wewe upate ladha, ujue chakula ni kitamu, upate umekula kitu na ujue ladha yake, basi hii inasapotiwa na zinc. Sasa kwenye ubongo kuna sehemu ya amygdala inahusika na hisia, emotions. Sasa hii zinc husaidia katika kazi za nerve na kudhibiti mood, kwa sababu hii iko na kazi ya kutengeneza neurotransmitters zile zinakupatia kutulia, inakutengenezea kazi nzuri. Kwa hiyo hauwi na hizo mood ambazo zimeswing namna hii. Hiyo ni kazi ya zinc. Upungufu wa zinc unaweza kusababisha ukapata msongo wa mawazo, ukapata stress, ukapata depression na ukakosa hata kuwa na memory. Kumbe ungeweza tu kula chakula ile iko whole kama vile tumepewa. Tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu. Na yeye hakutupatia mashine ya kusindika, hakutupatia mashine ya kuondoa hizi vitu. Ulivyoamua kutii, kumbe kumbukumbu zako zingekaa nzuri. Na ndio maana Musa akaambiwa amefika 120, kumbukumbu zake hazikuisha, macho yake haikufa na nguvu zake hazikuisha mwilini. Kumbe ni kwa sababu pia alikuwa akikula whole grain. Kwa hiyo zinc inasaidia kwenye afya ya macho, husaidia kusafirisha vitamini A kutoka kwenye ini anaifikisha mpaka kwenye retina. Huyu anafanya kazi ya uchukuzi huyu, na ina maana kwamba ukikula whole grain Inakusaidia macho yako yanakuwa imara. Afya ya homoni inahusika katika utengenezaji wa insulin, ndio maana inaongeza insulin sensitivity. Katika vitu zinazotakiwa ziingie kwenye insulin, insulin iweze kufanya kazi yake vizuri ni pamoja na zinc. Inasaidia kwenye growth hormone na inasaidia kwenye testosterone. Hii zinc husaidia kuweka usawa wa homoni mwilini, hivyo husaidia katika nguvu za kiume. Wapendwa, nguvu za kiume hazipatikani katika kununua dawa, na ni makosa Mwafrika kukosa nguvu za kiume, especially kama umefikia umri wa kuonyesha fujo zako na nguvu za kiume. Ni makosa kukosa nguvu za kiume. Mwanaume wa Kiafrika ameumbwa tofauti duniani kote. Ukisoma katika Biblia unampata this mighty man Nimrod wa kwanza, akili ina charge. Magorofa ya kwanza yalifanywa na yeye, muwindaji wa kwanza, lidude lenye nguvu lilitengeneza mji wa Ninawi, lakini alitengeneza mji mpaka mbingu zikasimama zikasema twende. Huyu usipomzuia huyu mwanaume huyu anaenda mbali. That is an African man. Huyu mwanaume wa Kiafrika hatakiwi kudaiwa nguvu. Unakula nini rafiki? Ndio maana napiga kelele nikiona mwanaume wa Afrika anakula chiboo. Sasa hii inasaidia mzunguko wa hedhi kwenda vizuri. Inasaidia maumbile ya vijana balehe. Kuna vitu vinavyotakiwa kutokea. Kumbe ngoja nikwambie, kuna vitu sikujua. Samahani, mimi nitasema kama iko kwa sababu ndio sayansi. Mama akikula vizuri na akawa amekula chakula chake whole grain, kumbe hata maumbile ya mtoto wake wa kiume ya uzazi yanakuwa vile yanapaswa. Kwa hiyo mama akiwa hajakula whole grain ataathiri mpaka mtoto wake wa kiume. Sasa siwaambii mkawashike shati mama zenu, lakini hebu wewe chungulia tu kwamba si sawa. Usipokula inavyopaswa unakosea watu wengi. Na hii inasaidia kukuza ukuaji wa watoto. Zinki ni muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto, kwa apate urefu wake, urefu mtoto anaostahili kuupata na ukuaji wa mifupa. Upungufu wa zinki kwa watoto unaweza kusababisha wakue taratibu pia. Wakikua taratibu ina maana ni kama wamedumaa, ne, wanakuwa wako stunted. Na wakidumaa inasababisha kwamba hata na maambukizi, wanapata maambukizi ya mara kwa mara. Sasa hii zinc, kazi za enzyme na antioxidant, ina kazi nyingi. Hii ni cofactor kwa mamia ya enzyme, hivyo husaidia digestion, usafirishaji wa virutubisho na uzalishaji wa nishati. Ni antioxidant, hupunguza uharibifu wa seli unaotokana na free radicals. Hebu kama nitaweza niruke kidogo kwenye madini mineral ya tatu ambayo ni madini ya chuma. Ina maana usione hii kitu ikakaa hivi. Hii kitu ndani iko na madini ya chuma, na madini ya chuma ni muhimu kwa utengenezaji wa hemoglobin. Hii iko ndani ya seli nyekundu za damu ambayo inasaidia kusafirisha oxygen. Kwa hiyo kumbe kwa wewe kukosa kula whole grain, unakosa na hemoglobin na unakosa kuweza kusafirisha oxygen mahali inatakikana kwenda. Kiwango cha oxygen kwenye mwili wako kinakuwa ni kidogo just because umeamua usikule whole grain. Hemoglobin hubeba oxygen kutoka kwenye mapafu kwenda kwenye seli za mwili mzima, na kwa hiyo utengenezwaji wake wa hemoglobin, hii madini ya chuma inahusika. Madini chuma haya yako pia kwenye myoglobin. Hii ni protini inayohifadhi oxygen ambayo iko kwenye misuli. Madini chuma husaidia uzalishaji wa nishati. Ukuaji wa maendeleo ya ubongo hasa kwa watoto wachanga na vijana hutegemea sana madini ya chuma. Madini ya chuma haya yako pia kwenye husaidia katika uundaji wa neurotransmitters. Ziko neurotransmitter mbili, serotonin na dopamine, zinazodhibiti mood, zinasaidia kwenye kumbukumbu na zinasaidia kwenye hisia.
Inaimarisha kinga ya mwili. Hakuna kitu kibaya kama kusahau, na unasahau jina lako, unasahau password, unasahau everything kwa sababu tu haukukula hiyo whole grain. Kazi za enzyme, hii madini chuma ni sehemu ya kazi za enzyme, ni sehemu ya enzyme nyingi zinazohusika na kusafisha mwili, husaidia kuboresha kazi za ini, afya ya ngozi, afya ya uzazi. Ni muhimu sana pia wakati wa ujauzito. Usipokuwa na madini ya chuma ya maana, ngoja nikwambie, ujauzito utatoka, utakosa damu ya kutosha, utakuwa mchovu, utajisikia umechoka, utasikia kizunguzungu sana, utakuwa huna raha, na kwamba tu ni kwa sababu hujala whole grain. Nitakwenda kwenye madini mineral ya nne. Hii ni selenium. Hii ni antioxidant na huongeza kinga ya mwili. Hii husaidia kuulinda mwili dhidi ya sumu na maradhi. Hii pia selenium inashughulika na afya ya tezi ya thyroid. Husaidia kutengeneza na kudhibiti homoni ya thyroid. Inasaidia sana kuangalia mwili kwa hii thyroid usiende kasi sana na wala usirudi nyuma sana, kwa sababu hii ni growth hormone. Hii inasaidia mwili usiende kasi katika ukuaji wake na ufanyaji kazi wake. Selenium hii inasaidia kwenye afya ya uzazi, hususan kwa wanaume, huchangia katika ubora wa mbegu za kiume. Inasaidia utengenezaji na urekebishaji wa DNA. Inasaidia kupunguza na kuondoa vivimbe, inflammation. Na nitakimbia kidogo zaidi nione kama nitafika kwenye phosphorus. Phosphorus, madini ambayo yako kwenye pumba, tena pumba ya mahindi, inasaidia kwa ajili ya mifupa na meno. Inatengeneza na kuhifadhi nishati, husaidia kazi za seli mwilini kama utengenezaji wa DNA, RNA na utunzaji wa membrane. Cell membrane ikizunguka kule, ile ni phospholipid bilayer kwa sababu iko na phosphorus. Inasaidia kudhibiti usawa wa pH ndani ya damu. Husaidia usafirishaji na uhifadhi wa virutubisho kama vile vitamin B na madini mengine. Sasa ndani ya hii pumba kuko na nyuzi nyuzi, fiber. Na hii nyuzi nyuzi ni muhimu sana. Kuna insoluble fiber na soluble fiber. Insoluble fiber huboresha digestion, inasaidia kuharakisha chakula kupita tumboni, hivyo kupunguza kuvimbiwa. Huongeza bulk, kwa sababu iko pale, basi unapata kinyesi kinajaa haraka na inasaidia kwenda kupata choo kwa upesi. Hupunguza kiwango cha sukari mwilini, kwa sababu hii inaweka balance. So, glucose ikiwa digested, ikitaka kuruka kwenye damu haraka, jamaa fiber anamwambia subiri kidogo, anamshikilia ili mpaka itakapohitajika. Kwa hiyo ina control sukari katika damu yako. Husaidia kupunguza kiwango cha cholesterol, hasa hii soluble fiber. Huimarisha afya ya utumbo mpana, na hii huchangia kuondoa sumu mwilini. Ndani mwake tena katika hii pumba kuko na protini. Hii hutoa kiasi kizuri cha protini za mimea zinazosaidia: moja, kujenga mwili; mbili, kuripea; na tatu, utengenezaji wa homoni. Inasaidia kutengeneza enzyme, inaimarisha kinga mwilini kwa sababu inatengeneza antibodies ambazo hupigana na magonjwa na maambukizi. Kumbe unapokula chakula chenye hii pumba, ndani mwake kuna protini, na hizi ndizo kazi zinazotokea katika mwili wako. Husaidia kusafirisha virutubishi kama vile hemoglobin. Husaidia uwiano hii protini wa majimaji mwilini, ni chanzo cha nishati. Ndani ya hii pumba kuna kitu kinaitwa phytochemicals na antioxidants. Hii ina flavonoid, phenolic acids, phytosterols ambazo zinazuia uvimbe, inazuia oxidation ya low density lipoprotein na uharibifu wa DNA. Inalinda seli dhidi ya uharibifu, lakini pia inazuia saratani. Hii iko na kitu phytochemical inaitwa lignans, ferulic acid, flavonoid ambazo zote zinazuia ukuaji wa seli haribifu.
Kuna seli ndani ya mwili zinageuka zinakuwa wazimu, ambazo hizo ndo zinaleta saratani. Sasa hii inazuia hizo seli zisiendelee kukua. Kwa hiyo hizo phytochemicals ambazo ziko ndani ya pumba inadhibiti kisukari, husaidia insulin kufanya kazi vizuri, inaongeza kinga dhidi ya magonjwa ya moyo, huimarisha kinga mwilini, hupunguza inflammation, na hii inachelewesha usizeeke vibaya, usizeeke upesi. Hii pamoja na kuwa na fiber nyingi, hupitisha chakula haraka kwenye utumbo, huzuia kufunga choo, huzuia hemorrhoid, huzuia diverticulosis, huongeza afya ya bakteria wazuri ambao wako ndani ya tumbo letu, ndani ya utumbo, ili waweze kuwepo, kwa sababu hawa ni muhimu sana. Sasa ninataka kwenda upesi kukuonyesha jinsi hii inasaidia kukuzuia na kisukari. Pumba zina low glycemic index, kwa hiyo huchangia kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Fiber huchelewesha digestion ya wanga, hivyo husaidia kupunguza insulin spikes. Iko na magnesium kama ambavyo tumeona kazi zake zilivyo nyingi, inayoongeza insulin sensitivity. Kwenye shinikizo la damu, kwa sababu ya fiber na potassium na magnesium hupunguza shinikizo la damu. Kwa hiyo ukila chakula chenye pumba unapunguza shinikizo la damu na unalipoteza. Antioxidant hupunguza oxidative stress, ambayo hiyo ni moja ya sababu ya hypertension. Kuna fiber. Magonjwa ya moyo yanapunguzwa na fiber. Fiber inapunguza low density lipoprotein, inapunguza cholesterol tunayoita cholesterol mbaya, na hiyo haiathiri high density lipoprotein. Hizi phytosterols na antioxidant huzuia oxidation, ambayo hii inazuia magonjwa ya moyo. Katika saratani, fiber hupunguza muda ambao sumu hukaa kwenye utumbo, hivyo hupunguza hatari ya saratani ya utumbo mpana, colorectal cancer. Hizi phytochemicals, lignan na phenolic acid, ni compound ambazo ni anti-cancer property. Sasa unatumiaje pumba? Ina maana cha kwanza, ukipata nafaka yoyote, kwa mfano hapa niko na nafaka, niko na wimbi, mnaita wimbi, hii ni ulezi. Ukikutana nayo kama hii, tumia kama ilivyo, ishage kama ilivyo. Hapa cha kuondoa ni mawe, lakini usihangaishe kutoa hiyo jaketi yake. Ukikula chakula chochote, kwa mfano hapa tayari niko na hii mawele. Hakuna kitu tamu nzuri kama mawele. Unaweza ipika chochote, unaweza ukaamua kuipika rice, unaweza ukaamua kupika kama vile unapika pilau, unaweza ukapika kama vile unapika githeri. Hii unaweza ukapika uji, unaweza ukapika ugali. Ipike kama ilivyo, usijaribu kutoa hiyo pumba yake. Unaweza ukapata kitu kingine kama hiki. Sasa hii ukikuwa nayo, pika kama ilivyo. Pika kama ni githeri, pika kama uji, pika kama ni muthokoi, pika kama mokimo, pika vyovyote. Ukiwa mbunifu kama mimi, pika mandazi, pika hiyo keki, inatoa keki nzuri sana, inatoa very good biscuits, inatoa kitu mzuri mno. Na maana hivi, muappreciate Mungu aliyekupatia alichokupatia. Sayansi yake ni makini, anajua vema. Na kwa hiyo, kwa sababu yeye ndo ameunda hii mwili kama ilivyo, ni kusihi mpenzi, kula mwamini Mungu, kula nyumbani. Na wakati huu tuliofikia ndio wakati wa wewe kung'ang'ana kuwa na afya njema. Ng'ang'ana kabisa kubaki na afya njema. Na wakati huu anza kuilisha familia yako vitu sahihi. Hakikisha watoto wako wanakula vizuri, maana hao ni mababa na mamama wa kesho. Hakikisha mume wako anakula sahihi na anakula nyumbani. Na wewe mwenyewe kula. Na ukila kitu chenye hii pumba, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu umenipatia. Kwa moyo huo mkunjufu, akili mpaka nyayo za miguu zinakuwa ziko zikimtukuza Mungu wako, na Mungu akubariki sana.
Amen, amen, amen. Lakini Karo, sijui kama umempata, kuna jina hilo ambalo ameweza kutumia, pumba. Pumba kwa mtazamo wangu na kwa kule kufikiria tu ni kwamba